Kelele. Rafiki, ngoja nikwambie, asili ya mwanadamu ni kujisahau. Biblia inasema mwanadamu anajisahau katika kutenda mabaya, na ndio maana kile tapo leo utaona tunapiga kelele kila mara tunapofika, tukikukumbusha kwa habari ya maisha yako ili usije ukajisahau, maana maisha ni mafupi ambayo tunaishi hapa duniani. Na nampenda mwanaume mmoja miaka 2025 iliyopita aliacha kiti chake cha enzi, akaacha vyeo vyote mbinguni, akashuka kaja hapa duniani kwa ajili ya mtu mmoja ambaye amepotea katika vifungo vya mateso. Akashuka kwa ajili ya mtu mmoja ambaye amepotea katika vifungo vya dhambi. Rafiki yangu, ngoja nikwambie, Yesu Kristo tunayemsema mahali hapa, Biblia inasema ukisoma kitabu kile cha Warumi sura 10 na mstari wake wa 13, ya kwamba kila atakayeita jina la Bwana ataokoka, ataokolewa, yani atasamewa. Sasa good news ni kwamba wakazi wa Kariakoo, bahati nzuri ni kwamba wote mahali hapa kila mmoja wetu ana dini, lakini kuishi maisha yanayompendeza Mungu imekuwa ni kipengele. Watu wengi wanasema wana imani, watu wengi wanasema wanamwamini Mungu, wengi wanasema wanampenda Mungu, lakini ngoja nikwambie rafiki yangu, wengi wao maneno yapo kwa vinywa, matendo yao yako mbali na Yesu Kristo. Na ndio maana Yesu Kristo anakuja kuweka kabisa wazi kwa habari ya watu ambao wanatazamia kwenda mbinguni. Rafiki, ngoja nikwambie, hiki ni kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ya 14 ule mstari wake wa 6. Wanafunzi wa Yesu wanamuuliza swali, sasa Yesu, njia ya kutupeleka mbinguni ni ipi? Unajua wote hapa tulipo tunaipambania mbingu, hakuna hapa anayetaka kubaki hapa. Kila mmoja wetu hapa anapambana ili kusudi apate uhakika na taji ya kwenda kuweza kuingia mbinguni. Rafiki, ngoja nikwambie, tunaposema kwa habari ya kwenda mbinguni, kitu cha kwanza ambacho unapaswa kufahamu, hauwezi kwenda mbinguni kama bado hujatengeneza maisha yako. Hauwezi kwenda mbinguni kama bado hujatubu. Hauwezi kwenda mbinguni kama bado hujamwamini Yesu Kristo. Sasa Yesu anakuja kuweka wazi kabisa, anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba isipokuwa kwa njia ya yeye. Kwa mantiki hiyo, hakuna mwanadamu ambaye anaweza kwenda mbinguni pasipo kupita kwake Yesu Kristo, pasipo kumwamini Yesu Kristo. Wale wanaokaa Kigamboni wananielewa. Unapotaka kwenda Kigamboni lazima upande plantoni ili kufikisha upande wa pili. Lazima upite juu ya daraja ili ufike kule Kigamboni. Kwa maana hiyo, kama lile daraja halipo, kama una usafiri wa angani, hauwezi kwenda Kigamboni. Sasa Yesu ni mfano wa plantoni ambaye inakutoa upande huu na kukupeleka upande mwingine. Yesu ni mfano wa daraja linalokutoa upande huu na kukupeleka upande mwingine. Sasa bahati mbaya ni kwamba watu wengi wanamkataa Yesu alafu wanamkubali shetani. Rafiki, ngoja nikwambie, hauna hata haja ya kutuchukia sisi ambao tunahubiri mitaani. Kwa sababu gani? Ni mtu mmoja tu ambaye unapaswa kumchukia, ambaye ni shetani, ambaye ni ibilisi aliyeasi tangia mwanzo, kwa sababu huyu shetani ndiye anayetufanya tunapiga kelele kwa habari ya kuacha matendo mabaya, kwa sababu huyu shetani ndiye anayetufanya tunapiga kelele kwa habari ya kutenda mabaya, ili wanadamu wote waache. Hauna haja kumchukia mtumishi, na ndio maana Biblia inasema kwamba amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Rafiki, ngoja nikwambie, nina maneno machache tu, sitaki kukuchosha. Ni kweli una dini, ni kweli unamwamini Mungu, ni kweli unampenda Mungu, lakini swali ni moja tu, ikitokea hata sasa hivi ukafa, unaenda wapi? Unaenda wapi? Rafiki, ngoja nikwambie, Biblia imeweka wazi kwa habari ya maisha ya mwanadamu, na Biblia inasema kwamba pandacho mtu ndicho atakachovuna. Rafiki, ni kweli unafanya kazi, ni kweli unafanya biashara, lakini ngoja nikwambie, ni nini ambacho unakipanda kitakachoweza kuleta matunda na matokeo mazuri kwa habari ya maisha yako. Ngoja nikupe kisa kimoja, kitabu kile cha waraka wa kwanza Yohana, ile sura yake ya 2 mstari wa 15 mpaka 17. Mungu anafungua kinywa kwa sababu dunia, kwa Sababu utafutaji, kwa sababu kutafuta pesa, kwa sababu kutafuta vitu mbalimbali katika dunia hii vimewafanya wanadamu wengi wanafarakana na Mungu. Kwa sababu ya kupenda dunia, wanadamu wengi wamefarakana na Mungu. Na ndio maana anafungua kinywa anasema, usiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia, kwa maana mtu akiipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Kwa unaweza ukaona leo hii watu wengi tunapenda dunia kuliko kumpenda Mungu. Watu wengi tunapenda ya ulimwengu kuliko kumpenda Mungu. Na ndio maana inakuwa ni changamoto kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu. Lakini ashukuriwe Yesu Kristo aliyeshuka kutoka mbinguni akaja hapa duniani kwa ajili ya mtu mmoja aliyepotea katika kifungo fulani ili apate kusamehewa. Ngoja nikwambie rafiki yangu, mpango wa dini, dini zinatufundisha utaratibu ya kwamba sisi Wakristo tunavaa hivi, sisi Waislamu tunavaa hivi, lakini dini haijawahi kumsaidia mwanadamu kuishinda dhambi. Haushindi dhambi kwa sababu wewe ni Mkristo, hapana. Haushindi dhambi kwa sababu wewe ni MTAG. Ila unashinda dhambi, na tunapata kushinda dhambi kwa sababu tumemwamini Yesu Kristo katika maisha yetu. Kwa mantikio, kama Yesu Kristo hayumo ndani yako, hauwezi ukampendeza Mungu kamwe. My friend, sasa kuwa na Yesu sio kuwa kanisani. Unaweza kuwa kanisani lakini bado tu ni mzinguaji. Kwa sababu gani? Tumekuwa tukiona watu wengi ambao wapo katika nyumba za ibada lakini bado maisha yao yananuka dhambi. Rafiki, ngoja nikwambie, Mathayo 5:8 inasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Rafiki yangu, ngoja nikwambie, kila itwapo leo jitakaseni. Unapolala na kuamka, Mungu anakupa neema, anakupa kibali, anakupa muda ujitafakari mwenyewe. Ngoja nikwambie rafiki, sasa unapolala unaamka mzima, hebu tafakari kwa habari ya maisha yako. Kama kuna mahali umekosea, mwambie Mungu nisamee. Unajua kitu usichokifahamu, Mungu wetu ni mmoja, lakini ngoja nikwambie, miungu wako wengi. Sasa Yesu anakuja kuweka free kabisa. Kitabu kile cha Wakorintho wa pili 5:17, Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita na mambo yanakuwa mapya. Sasa hii ndio faida ya kumwamini Yesu Kristo. Sasa Yesu kumwamini haijalishi wewe upo dini gani, popote pale ulipo, Yesu yeye yupo tayari kukupokea. Ndio maana kitabu kile cha Luka ile sura yake ya 19, Yesu anaenda Yeriko. Kabla alipofika Yeriko kukutana na Zakayo mtoza ushuru, Biblia inasema kwamba Zakayo alikuwa ni mwizi aliyeibia serikali ya Rumi fedha nyingi mno, lakini maandiko yanasema kwamba Yesu akatengeneza karamu, akakuta Mafarisayo na waandishi ambao walikuwa ni watu wa dini wanaojua Torati vizuri, wakamkuta Yesu amekaa pamoja na wezi, wakamwambia, Mwalimu, mbona unakula pamoja na wenye dhambi? Nayapenda sana majibu ya huyu Bwana Yesu. Yesu anamaliza, anawajibu, anawaambia, mimi sikuja kuwaita wenye haki, bali nimekuja kuwaita wale hawawezi. Mimi sikuja kuwaita wenye haki, bali nimekuja kuwaita wale ambao hawawezi. Sasa Yesu Kristo hakuja hapa duniani kwa sababu ya watakatifu. Yesu alikuja duniani kwa sababu ya watu wenye dhambi. Ngoja nikwambie rafiki, wanaweza kuwa wamekukatia tamaa kwa sababu ya namna wanavyokuona, kwa sababu ya vileo ambavyo unavitumia, kwa sababu ya matendo mabaya ambayo unayaona, kwa sababu ya mambo mabaya machafu ambayo unayafanya. Lakini nina habari njema asubuhi yako ya leo ya kwamba Yesu Kristo alikuja kwa walevi ili awafundishe ni kwa namna gani wanaweza kuishi pasipo kutumia vileo. Yesu alikuja kwa ajili yao. Yesu alikuja kwa wale ambao wanatamani kuacha sigara lakini wanashindwa, ni namna gani apate kufundisha na kukuelekeza ili uweze kuacha. Yesu alikuja kwa wewe ambaye unatamani kuacha umaraya lakini unashindwa. Rafiki, ngoja nikwambie, Yesu alikuja kwa ajili yako ili akufundishe na kukuelekeza ni kwa namna gani unayoweza kuishi pasipo kufanya mambo mabaya.
Sasa rafiki yangu, ni wewe mwenyewe kuchagua. Maisha ni kuchagua. Ukimwamini Yesu Kristo, anasema atakusamehe, atakusafisha. Sasa kumbuka, tuna siku chache sana za kuishi hapa duniani, na ndio maana tuko mahali hapa. Kuna wengine dakika hii wako wanafukiwa, wameshakufa, watamani wasikilize hizi habari, lakini hawakupata hiyo neema. Sasa wewe umepata neema, rafiki, endelea kujitafakari. Lakini wakati naenda kumaliza kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura yake ya 2 inasema ule mstari wa 5, kumbuka ni wapi umeanguka, kumbuka ni wapi umekosea, kumbuka ni wapi umerudi nyuma, upate kutengeneza, upate kutubu. Rafiki, nimekuja tu kukukumbusha. Baba yangu, kumbuka ni wapi umekosea. Mama yangu, kumbuka ni wapi umekosea. Kijana mwenzangu, kumbuka ni wapi umekosea. Ukigundua kuna mahali umekosea, basi Mungu wetu ni mwingi wa rehema. Anasema kwamba ajaye kwake atapata samaha, atapata rehema, kwa sababu maisha ya mwanadamu ni mfano wa kiburi, wa kivuli kinachoonekana dhani baada ya muda kidogo unatoweka, kinatoweka. Hayo ndio maisha ambayo tumepewa. Kitabu kile cha Ayubu inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku za kuishi duniani ni chache. Rafiki, hapa tupo kwa muda mfupi, lakini ngoja nikwambie, tengeneza maisha yako na Mungu. Mwambie Mungu nisaidie, mwambie Mungu nisamehe. Tumeanza mwezi wa 4, basi mwambie Mungu yale mabaya ambayo nimeyafanya miezi iliyopita, naomba nisaidie. Huu mwezi wa 4 nataka nitubu, nisamehe makosa yangu. Yesu yupo tayari kukupokea. Usijikatie tamaa, nafasi bado ipo. Wewe bado ni mtu muhimu sana katika ufalme wa Mungu. Basi Mungu akubariki sana. Wewe ambao unasema upo tayari kutengeneza, ngoja nipate kuomba na wewe. Kama unajua kuna mahali unatamani kutengeneza, unaweza kuweka mkono wako kifuani. Unaweza kuweka mkono wako kifuani. Usiogope macho ya watu, watakuona vipi. Siku chache zilizopita nilikuwa kule Moshi, kijana mmoja akanifuata akaniuliza, sasa mtumishi, mtawezaje kuokoka akiwa hapa hapa duniani? Nikamwambia, rafiki yangu, swali lako ni zuri, lakini kuokoka ni hapa hapa duniani. Nikasema kwamba ninawapenda ndugu zangu Waislamu. Kuna msemo huo wanautumia ya kwamba swali kabla haujaswaliwa. Unajua ni nini? Kuokoka ni hapa hapa duniani. Ukishindwa kuokoka hapa duniani, hakuna chance nyingine. Basi Mungu akubariki sana wewe ambao unasema upo tayari kutengeneza. Asante Yesu mfalme amani, ninalibariki jina lako asubuhi ya leo. Ninakushukuru, nasema asante kwa ajili ya wakazi wote wa mahali hapa ambao wamesikiliza habari njema. Yamkini kuna mtu mmoja anasema ni kweli kuna mahali nimeanguka, lakini kwa kuwa umesema kwa Yesu kuna msamaha, na mimi nipo tayari kumwamini na kumpokea. Na mkabidhi kwako, futa jina lake Bwana kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina lake kwenye kitabu cha uzima wa milele. Asante Yesu kwa kuponya na kuokoa nafsi hizi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ninaomba na kushukuru. Amen.